Leo moja kwa moja kuna jambo ambalo limegundulika na jambo hili si zuri kabisa upande wa familia ya Diamond Platnumz. Moja kwa moja kutoka South Africa na hapa Tanzania. Unajua sasa hivi kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na familia yake South Africa. Hapa namwongelea Zari, Tiffah pamoja na Nillan. Mfano mwaka jana hapa msanii Diamond Platnumz alienda kwa Zari zaidi ya mara tatu, na alikuwa anaenda pale anapiga picha vizuri, anafikia kwa Zari wanakula. Ilikuwa ni jambo zuri sana na kila mmoja alikuwa anampongeza sana Zari pamoja na Diamond Platnumz namna ambavyo wanawalea watoto wao. Lakini mambo haya yamebadilika sana mwaka huu 2023 na kuna kitu ambacho kimefanyika leo sasa, ndio maana nimeleta moja kwa moja hii habari, na watu wengi wanasema hivi si shwari kabisa, na ikiendelea hali hii basi kutakuwa kuna ugomvi mkubwa sana kati ya Diamond Platnumz pamoja na watoto wake na vitu kama hivyo. Unajua zamani ilikuwa ni jambo la kawaida sana Diamond Platnumz kupitia Instagram pale alikuwa ana share video au ana share picha ambayo inaonyesha wanaongea video call na Tiffah pamoja na Nillan, hata Zari pia. Hilo ni jambo ambalo watu wengi sana walikuwa wanafurahia, lakini this time kuna utofauti ambao umetokea, kuna jambo ambalo linaendelea na pengine kuna ugomvi mkubwa sana kati ya Zari pamoja na Diamond Platnumz, na mbaya zaidi watoto pia wa Zari wameshirikishwa au wameingia katika jambo hili ambalo linaendelea sasa hivi. Unajua juzi hapa ilikuwa ni siku ya kumbukiza kuzaliwa ya Diamond Platnumz na tumeona namna ambavyo watu wengi sana wamejitokeza wakimpongeza Diamond Platnumz zaidi ya siku ya kuzaliwa, happy birthday na vitu kama hivyo. Lakini cha kushangaza zaidi, kutoka South Africa hatujamuona Tiffah, hatujamuona Nillan kupitia kurasa zao za Instagram zikimposti Diamond Platnumz na kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa. Jambo hili limeshangaza watu wengi sana, kwa sababu zamani ilikuwa ni jambo la kawaida sana kuona kwamba Tiffah amemposti baba yake pale na amemwandikia maneno mazuri kabisa siku ya birthday. Lakini pia Nillan alikuwa anafanya hivyo hivyo. Sasa kwa bahati mbaya na jambo la kushangaza sana, kipindi hiki birthday ya Diamond Platnumz imepita na hakuna mtoto wa Diamond Platnumz kutoka South Africa ambaye amemuishi Diamond Platnumz heri ya siku ya kuzaliwa. Hili ndio jambo ambalo limetushangaza sana na watu wengi tunasema jamani, hii imekaaje? Kwa sababu ingekuwa zamani ingekuwa ni jambo ambalo la kawaida sana, lakini this time kuna ugomvi ambao ulitokea pale mwezi wa 4 wa Diamond Platnumz pamoja na Zari. Sasa pengine kuna chuki sasa ambayo pengine Zari au imekuja automatically ipo kati ya Diamond Platnumz pamoja na familia yake South Africa, hawajamuishi wala kufanya chochote, na hili ndio jambo ambalo linatushangaza sana. Lakini pia kuna kitu ambacho kimetokea pia. Unajua Mama Diamond Platnumz zamani ilikuwa ni ngumu sana kupita wiki moja au mwezi mmoja hajapost kabisa familia ya Zari. Ilikuwa ni jambo la ajabu, lakini sasa hivi Mama Diamond Platnumz anaweza kupitisha muda mrefu sana bila kuposti watoto hawa wa Zari the Boss Lady. Na kama ambavyo unamjua vizuri Mama Diamond Platnumz akiwa na ugomvi na mama, basi ugomvi huo pengine anaweza akahamishia hadi kwa watoto. Na watu wanasema hapa Diamond Platnumz itabidi afanye juu chini aweze kurudisha ule ukaribu, au aweze kutengeneza ule ukaribu ambao alikuwa nao kati yake yeye pamoja na watoto. Hapo mambo yatakuwa shwari kabisa. Hivyo ndivyo ambavyo watu wanamshauri Mondi Diamond Platnumz. Basi utaniambia hapo chini, unahisi kweli kuna ugomvi au kuna kitu ambacho kipo hapo kati ya familia ya Zari na msanii Diamond Platnumz? Niambie hapo chini. Mtangazaji naitwa Hans David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema rafiki yangu. Asante.